Hii ni ABELVI TV Ascent of Hot News. Tafadhali bonyeza subscribe button iliyo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele. Hapo utakaopitwa na habari na matukio ambayo yanatupiwa hapa. Pia utakaopitwa na simulizi ambayo huwa zinatupiwa kila weekend. Asante.
Naam, huu ni wasaa mwingine ndugu mtazamaji wa channel ya ABELVI TV The Ascent of Hot News. Kitu ambacho nakuomba ni kutupa support. Support yako ni kudondosha hapo, kubonyeza katika subscribe button hiyo yenye maandishi mekundu. Hapo utakuwa umetupa support, umetufanya kuwa watu wa nguvu, na sisi hatutakuacha hivi hivi, tutakupa kwa urahisi kabisa matukio yote ambayo yanapandishwa hapa, na vile vile utapata simulizi fupi ambazo zinatupiwa kila siku ya weekend kwa wepesi na haraka, maana utakuwa unapata notification ukibonyeza hiyo alama ya kengele. Naam, leo nimekusogezea video clip inayohusu bamia. Bamia ni mboga ya muda mrefu kidogo, ilianza kutumika miaka 3500 iliyopita. Pia ilitumika na ilikuwa ikijulikana kama red finger. Mboga hii ina utajiri wa virutubisho mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kuboresha afya yako kwa ujumla. Watu walitumia mbegu za bamia badala ya kahawa katika vita kuu ya pili ya dunia. Hivi vifuatavyo ni virutubisho ambavyo vinapatikana katika bamia. Bamia ina madini ya chuma na calcium na pia ina vitamin A na C. Mboga hii pia ina thiamine na riboflavin, mafuta na wanga. Zinaweza kutumika zikiwa mbichi au unaweza ukazipika. Kikombe kimoja cha bamia mbichi kinakuwa kina gramu 33 za calories, wakati iliyopikwa inakuwa ina gramu 25 tu. Bamia mbichi ina kiwango kikubwa cha fiba, inakuwa ina 3.2 na iliyopikwa inakuwa ina gramu 2. Vile vile bamia mbichi ina wingi wa vitamin A kuliko iliyopikwa. Kuna gramu 21 za vitamini C katika bamia mbichi. Faida katika afya yako ukitumia bamia. Wanasayansi wengi wamethibitisha matumizi ya bamia yana manufaa makubwa katika afya ya binadamu. Baadhi ni pamoja na bamia inakuwa ina kiwango kikubwa sana cha fiba kinachosaidia kuweka usahihi wa kiwango cha sukari katika damu. Vile vile utomvu wa bamia unasaidia kuzuia cholesterol na asidi zenye sumu. Inasaidia vile vile kwa wenye matatizo ya kuvimbiwa. Njia ya utumbo mdogo ina aina mbili za bakteria, bakteria wazuri na bakteria wabaya. Bamia inachochea kuongezeka kwa bakteria wale wazuri na kudidimiza ukuaji wa bakteria wabaya. Tumia bamia ufaidike, ndugu mtazamaji wa channel ya ABELVI TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii pia na kushare clip video hii kwa wale wapendao. Ni follow Instagram na Facebook, tunatumia jina moja tu, yaani official Abelvi. Tukutane wasaa mwingine. Usisahau kusubscribe kwa sababu utakutana na ofa nzuri sana, kukutana na zile simulizi ambao tunapandisha hapa kila siku ya weekend. Vile vile matukio kama haya hot tunakupandishia hapa, maana tunakuletea yale ambayo yanapatikana katika jamii. Bye, mpaka wasaa mwingine, asante.